Hapo unapata clear instructions. Nataka uangalie vile commitment inapokuja. Clear instructions. Mstari wa 4 na mstari wa 5. Hebu soma Danieli 3.
Ndipo mpiga mbiu akapiga kelele akisema, enyi watu wa kabila zote na taifa na lugha, mmeamriwa hivi, wakati mtakapoisikia sauti ya panda na filimbi na kinubi na zeze na santuri na zomari na namna zote za ngoma, lazima kuanguka na kuiabudu sanamu ya dhahabu mfalme Nebukadneza aliyoisimamisha.
Katoa tangazo. Aha. Ndio. Ndio. Sawa. Ndio. Clear instructions. Kabla hujaangalia ile neno stand firm, kwanza angalia clear instructions. Instruction inasemaje? Maana wote wameshaitwa wako pale. Na wa vijana wapo. Na sio tangazo ambalo lilitolewa tu leo, ni kabla, even before. Kwa sababu tangazo lilitolewa usiku mmoja kabla. Na wanapokuja siku hiyo wakarudia. Instruction ilitolewa very clear. Kila mtu atakayesikia kitu gani? Sauti. Na hiyo angalia instruction ikawa added na great emotional and psychological music. Angalia, unajua ule muziki haukuwa wa kawaida ule. Kila chombo cha muziki full of emotions. Unaona watu wanapiga muziki mpaka wanavuaga mashati, hawahitaji kuvaa nguo tena. Hapo emotion iko juu. Watu wanaimba mpaka machozi yanatoka. Kwa sababu machozi ni itikio la emotion. Watu wanaimba muziki mpaka wanakuwa vile. Vile muziki wote ulikuwepo. Kwa hiyo ukaadi ile force, nguvu katika ile action ya ile siku ambayo ni international dedication of Nebuchadnezzar's God image. Na hii inayozungumzwa pale ni kwa ajili ya utawala wake, mamlaka yake na Mungu wake na watu wa mataifa yote, falme zote. Haikuwa utawala wa Kaldayo peke yake, mataifa yote ambayo yalikuwa tayari yako mikononi mwake, wote wakaasembo. Maelekezo yalitolewa wazi, kila atakayesikia ni lazima kuanguka na kusujudu. Kwani hilo si lilikuwa wazi jamani? Clear instructions. Number 2, clear warning. Soma ile aya ya 6. Clear warning.
Na kila mtu asiyeanguka na kuabudu atatupwa saa hiyo hiyo katika tanuru ya moto wakao.
Mtu asiye anguka na kusujudu, clear warning. The same time, same hour. Na ile tanuru likachochewa. Biblia inaeleza kwamba zaidi ya desturi yake. Mara ngapi? Mara 7. Hiyo si ni clear warning? Ama unauliza hivi alisemaje? Hii sio ya kusema kwamba hivi alisemaje mtihani ni Sabato. Clear. Ametoa clear instruction. Saa 2 asubuhi Jumamosi. Clear instructions. Warning, asiyefanya mtihani. Wenzako walichoambiwa, you fail to follow and worship, tukutane kwenye moto. Kwa hiyo hakuna option nitaenda kulima mashamba. Ni vizuri ujue ile warning haikuwa ya kitoto. Sio kwamba tutamtimua kwenye utawala wetu. Never. Huyo amepoteza sifa ya kuishi. Na unaangalia siku zote sisi ambayo yanayotustua hapa yanahusiana tu na msosi, yanahusiana sio na hiki, yanahusiana na hiki, lakini maisha yanaendelea. Kwani ukisema usipofanya mtihani, usipofanya hiki na kile, usiposimama kwenye ile ofisi watakufukuza kazi? Ndio. Kwani ukifukuzwa kazi ndio utakoma kuishi?
Man made fear. That's not real fear. Tuna watu ambao hawana ofisi za serikali na wanaishi mpaka wameajiri wasomi. Clear instructions plus clear warning that call for clear stand. Hiyo ndio unaoiona sasa hapo. Yaani wakati hapo ndio kuna clear instructions, kuna clear warning, and then we have three Jews ambao standing yao is also very clear. Very clear. Sio wale wanaosema unajua kwa nje nimesimama lakini katika moyo na sujudu. Acha biashara hiyo. Hii ni clear stand. Acha wale wanao ni wale hawana uti wa mgongo wale. Spineless people. Wanasema outside, the outside I'm standing up, but in the inside of me. Ndio wale wanaosema wanavaa ovyo alafu anasema Mungu anajua moyo wako. Hey, mama mama mama. Huo moyo ni takataka, peleka bafuni kwa sababu ni mchafu huo. Tunatuambia Mungu anajua moyo. Tambara bovu hilo. Anajua moyo. Eti kwa nje niko hivi lakini ndani ya moyo wangu ni pasafi. We. Uligundishwa na super glue. Kama ni hereni uliiweka kwa mkono wako, na kabla hujaweka kwa mkono wako ni kwa sababu moyo ndio umevaa hereni. Hereni haiwezi kuning'inia hapa mpaka moyo uning'inie hereni. Haiwezekani. Yaani unajua chochote kinachoonekana kwa nje lazima kiko ndani ya wapi? Ya moyo. Hakuna mtu anafanya chochote ambacho hakiko ndani ya moyo. Sana sana itakuwa ni unafiki. Kwa sababu unafiki unasema ngoja nifanye hapa ni bend a little alafu baadaye taamusha tena uaminifu wangu. Hamna. Kwa hiyo hawa vijana wakiwa na clear instructions, maelekezo yaliyo wazi, onyo lililo wazi na msimamo ulio wazi. Soma ile aya ya 7 alafu soma aya ya 12. Clear stand.
Aya ya 7 inasema, basi wakati huo watu wa kabila zote waliposikia sauti ya panda
Inasema wakati huo watu wa kabila zote waliposikia
na filimbi
wakasikia aina zote za muziki hiyo
na kinubi na zeze na santuri na zomari na namna zote za ngoma, watu wote na mataifa na lugha wakaanguka wakaiabudu ile sanamu Mfalme Nebukadneza aliyoisimamisha.
ndio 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 wa mataifa yote na lugha zote wakaanguka wakaabudu sanamu Aliyoisimamisha.
Wako Wayahudi kadha wa kadha
Hao sasa Wayahudi kadha wa kadha
uliowaweka juu ya mambo ya wilaya ya Babeli,
wanawashtaki sasa kwa mfalme, Yaani Shadrach, Meshach Abednego.
yaani Shadrach, Meshach na Abednego. Watu hawa ee mfalme, hawakukujali wewe,
Hao ndio hao kwanza hawakujali, which is very wrong.
Hawaitumikii miungu yako
That is very right. They cannot serve Nebuchadnezzar's gods.
wala kuiabudu ile sanamu
Even to worship. Na kwa sababu gani? Ile shtaki la kwanza wako very wrong. Eti hawamjali Nebukadnezar, hawamheshimu. Hawa vijana wanamheshimu sana. Ila haya mawili walikuwa sahihi. Hawawezi kuabudu sanamu. Hawa vijana wanaojua usijifanyie sanamu ya kuchonga wala usisujudie kuvitumikia. Hawa vijana wanaojua ile amri ya kwanza, usiwe na miungu mingine ila mimi. Leo kweli wakasema hapa Nebukadnezar, this is the point of departure. Tutaachania hapa. Wanamjali, lakini kwenye hili hamna. Hapa ndipo unaona stand yao ipi kwenye hii political pressure, political challenge. Wakati wote wameinama, wamesujudu, wao wakabaki wamesimama. Wewe tu na mimi, hebu fikiria tuko kwenye mkutano dhifa ya kitaifa, Alafu yuko kiongozi wa nchi na umepata upendeleo huko kwenye jukwaa, umeketi kwenye viti vya jukwaa. Alafu akasema kwa heshima tusimame tumkumbuke marehemu kwa dakika moja. Yaani unajua, I'm trying to imagine. Na kamera zinamulika hivi. Yaani huko hapo kwenye jukwaa mkuu wako anasimama anakaa kimya. Unajua saa nyingine unavichukulia, na hapo sana sana kitakacho kuwafanya unyanyuke ni msosi tu. Sio kwamba watakuua. Hatujawahi kusikia mahara kwenye serikali yetu hii kwamba watamuua kwa sababu wakati viongozi wamesimama yeye alibaki amefanyaje? Amekaa. Sana sana atasema amekudharau. Ndivyo alivyoshtaki namna hiyo. Na matokeo yake ni kwamba anajifanya nini? Basi tutamtoa kwenye nafasi hiyo. Sawa. Lakini hata hiyo wengi wetu hatuwezi kusimama. Hiyo tu hatuwezi. Hapa kuna challenge. Kama hatuwezi kuanguka tunauawa. Kwa hiyo ni wakati huu wa wote mataifa yote waliokutanika hapa kutoka Ukalidayo, kutoka Umedi, kutoka wapi, walioletwa katika mji huu ili waweze kufanya hii sikukuu ya kitaifa kwa mamlaka ya Nebukadreza, kwa Mungu wa Nebukadreza, na ni uzinduzi, dedication ya kimataifa. Na wakati yote inafanyika, wakati wote hao wanasujudu maamiri, mawaziri, Wakalidayo, sijui watu gani, officials, hao watu ambao unaweza kuona vijana pia wako karibu sana kwenye kundi hilo, kwa sababu walikuwa pia wana nafasi za uongozi walioheshimika sana. Halafu wao wamesimama. Jeuri kweli. Hiyo ni jeuri kubwa sana. Hapo ndipo unaona theme to stand firm.